Jambo ni Mama Binti Juma, sauti ya wasiokuwa na sauti. Nataka nije niwaongelee kuhusu kifo cha huyu papa. Huyu baba alifika Marekani wiki iliyopita au la semaine passée, siku ya tatu mercredi. Wakati alifika kwa aeroport mu state ya Washington, papa kushuka mundege mule mu airport na akaanza omba bamuache atoke nje aende anunue makala ili mke wake apige chakula wakule. Alikuja na familia yake yote. Bakamuuliza, makala ya wapi hapa kwenye tuko? Utanunua makala ya wapi na tutapigia wapi? Ase wapi? Si hapa ni musoko na napajua hapa tuko soko iko tu hapa ya D maana yeye alikuwa anaona soko ya kule Nyarugusu kwenye alikuwa anatoka. Si soko tuko soko ya hapa ya Nyarugusu iko hapo, makala iko hapo. Naenda nunua tu hapa. Hapana, wewe unasema nini? Unaongelea nini hivyo? Hapa tuko unakuwa unaona ya Nyarugusu. Ase tuko Nyarugusu hapa, si soko ya Nyarugusu ya mude. Kwa hiyo bref, huyo papa akaanza insiste atoke tu aende anunue makala itu. Bo bakaona benyewe anaongea havina sense, bibi akakamata madokima yote ya immigration akachunga. Ule wa travail social au social worker akakia kubakamata kubapeleka kwenye walikuwa wanaandalia nyumba. Mubarabara beko naenda mu highway au mu autoroute munjia, bwana tena anaanza kuinsiste bamuache ashuke gari akojoo. Bakamwambia hapa hakuna nafasi ya wewe unaweza kuolewa kwa msa patiente, tutafika sio muda sio mwingi, utaenda kojoa kunyumba. Bwana akaenda tu kwa agite mugari, bamushushe shushe tu aenda akoyole, bamushushe shushe tu aenda akoyole. Bref, bakafika kunyumba. Kufika kunyumba tu bangai nafika, balikuwa deja baisha wapatia tule tumakuta twenyewe wanapatiaka batu banyewe wanafika tule twa mabezo ya mbio mbio. Bwana kufika munyumba ye ule, oh, nataka toka nje ende nunue sigarete kubarabara hapo ku kabutiki. Bibi ase tena we utaenda kubarabara ya wapi, butike ya wapi kwenye unajua we ungali nafika tu saa hii au yajua mwingine. Hiyo barabara butike yenyewe uliona iko wapi? Ase najua si hiyo nini mabutike ya hapa kubarabara kude. Maana toujours yeye akili yake alikuwa anaona iko tu kude kude. Finalement akaomba mtoto amsindikize, mtoto naye akasema ah, akasikia boka, mimi siajua mwingine, sijui tutaenda wapi, hapana. Mimi sitatoka. Papa akatoka ye peke. Njoo batu chunga mtu mwenye alienda kununua sigarete ya mude, mutiki ya mude. Chunga mtu, chunga mtu mpaka papa bakaanza kujiinquiéter, bakaanza tafuta mtu, tafuta tafuta wakumpataka. Finalement hiyo busiku ya mercredi yenye alifikaka kulamuka jeudi, kumbe kule kwenye aliendaenda aligongwa mpaka akagongwa na gari, papa akakufa, bakamlogota kwa hospitali. Kwa hospitali akafika kule hana document hata moya ya kumuidentifier ske ni mtu fulani. Mais mule mtafuta na polisi ilikuwa avisé tu. Finalement bakaenda gundua, bakaitwa kule kwenda kuangalia ni papa balimgonga na gari alikufa. Kwa hiyo muone à quel point bandugu yetu beko na bitu banafanyana bitu vya mubaya sana, bwivu bwivu. Maana huyo papa hakujua hata Marekani iko aye, akili yake yote ilibakia Nyarugusu, yeye alikuya huku ni kimvulimvuli. Bandugu, tuwe makini. Na kwa nini kufanyana mambo kama haya? Kwa nini bwivu? Tamaa, tamaa ndio itatuua. Tunapenda mpaka na sisi tuwe kama wengine. Kama mwenzako turu yake ilifika ya kuja huku, na wewe unavumilia. Huu sote muulize ulifanya aye puke upate dossier ya kwenda kule Amerika, na we unaenda uliza. Bandugu, hivi sio vitu vizuri, sio vitu, ni vitu ya kuacha kabisa, ni bwivu tena uharibifu wa mubaya. Sasa hivi huyu ndugu yetu huyu mwenye alimfanyia hiki kitendo kule kwenye alitoka, papa huyu papa alikufa, wewe vitakusaidia nini? Utafaidika nini kufanyia mwenzako hivi? Utafaidika nini? Alitoka kule ni mzima na buzima bwake bote, lakini hangetia migulu yake Marekani. Basi papa akili kayayuka. Yeye alikuwa anajiona tu iko mude, iko mkambi tu, na mpaka papa anaenda, maana alikuwa anajipeleka peleka ajue, anaona iko mude, mpaka akagongwa na gari kwenye aligongwa na gari hiyo hiyo busiku. Maana alifika hiyo mercredi, na hiyo mercredi ya busiku kulamuka jeudi, papa alipotea na akaenda gongwa na gari, na asubuhi yake ililamuka isha kuwa maiti ya jeudi, isha kuwa maiti ku hospitali, na mpaka hivi hayazikwa. Bandugu, tuache hii roho ya bwivu, tuache roho ya mauaji hivi, haitatusaidia kitu. Tujicorriger kabisa, tujicorriger.
Ndio yenyewe nilikuwa na papasia information. En tout cas ni kitu ya kuhuzunisha sana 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 sana, vraiment sana. Tuko naona sasa maajabu iko najionesha hivi, tunaona maajabu ya dunia hii, majaribu iko najionesha hivi, vitu vya buchafu vya mubaya biko najionesha hivi, kujionesha sio vizuri wandugu. Tunaenda wapi na tutaishia wapi? Tunaenda wapi? Wende ujenge Afrika ni masumu unakula, hmm? Wende ufanye projet na mtu wa Afrika ni masumu wa kutoka kule kuya huku munakia na mtie mkichwa vingine vingine bandugu. Hey. Na ukiona watu gisi banayalaka makanisa, Mungu wangu, kanisa inakuwa kipingamizi, kanisa inakuwa fasi ya kujificha, ya uficho wa uchafu. Atuka Mungu akwe na balani, eh? Mungu akwe na balani. Ni information tu nawapati. Binti Juma hakutaya mtu, lakini anasema pole tena kwa familia yenyewe inapoteza vrema, na ipapatie nguvu. Haiko facile kufika tu na unapatwa na msiba au unaenda kupoteza mtu hivi, baba wa familia. Na sie kisi tunatoka kule banamuke, kila kitu unategemea bwana yako. Bandugu, munaua huyo mama. Huyu mama anafika anaanza kilio deja vraiment. Hata kama banauaka, hata kama banalogaka, hii sasa ni ya kuoneleshea vraiment, ase hii tutakuonesha na macho vraiment. No, haiko mko sérieux. Okay, bwana mama binti, pole tena.